Tena mtazamaji, tunaendelea na shajara ya mzee Patrick Kariuki hapa ndani ya studio. Tumefika wakati ambapo unasema kwamba majirani walikutahadhari.
So baada ya majirani kunitahadhari, mimi mwenyewe sikuwa naamini, na kwa sababu baada ya kuacha kazi, kuna wakati alikuwa amechukua vitu zake na akatoka kidogo, na alienda kama kwa wiki moja. Sasa hata watu wengine wakaniambia huyu amekuzoea sana, unatakikana kwanza umuondokee kidogo ndio tuone vile atafaa. So mimi kutoka pale nilikuwa najua kwamba naondoka, alafu pengine akiondoka na mimi nitaru, kwa sababu nilikuwa naonyesha nataka kutoka,
Oh, 'cause ni nyumba yako pia.
ni nyumba yako, si mimi nimejenga pale. So mimi nikatoka. Kutoka nikaenda hapa Dagoretti kwa wazazi wangu, tukakaa nao. Alafu katika ile hali ya kugojea kutafuta kazi, unajua mimi nilikuwa na makaratasi mzuri sana, kwa sababu nakumbuka hata mwaka wa 1990 I was the best barman in Kenya. Mwaka wa 92 I was the second best barman. So nilikuwa na CV mzuri na nikapata kazi Mombasa, nikaenda Malindi, Malindi Casino.
Aha.
So Malindi Casino nikaanza kufanya kazi pale, lakini katika ile hali nikakuta kwamba maisha ya Mombasa haingiani na mimi, kwa sababu tena mshahara pale ni kidogo.
Malindi.
Unajua mimi nataka mambo ya maendeleo, lakini nakuta kwamba ile mshahara haiwezi ni mudu kimaisha.
Okay.
So baada ya mwaka moja mimi nikaamua sitarudi Mombasa. So wakati nilipewa leave nikatoka Mombasa nikaja.
Hapo unawasiliana na watoto na bibi?
Nilikuwa nawasiliana na, kuna wakati mmoja nilipigia yule kijana mdogo, maana wale watoto tulikuwa karibu sana nao, hata nilikuwa nimewafundisha kuendesha gari, so we were close with them. So kuna siku moja nisikia nimemiss sana huyu mdogo, nikampigia simu, ilikuwa ni simu ya mama yake. Kumpigia simu nikasema nataka kuongea na Jimmy, naitwa Jimmy. Mama yake akampatia, unajua hakujua ni mimi, maana nilikuwa nimebadilisha sauti. So alipokuja tukaanza kuongea, akasema, "Hey dad, mambo." Kumbe mama akasikia, akaenda akachukua ile simu, akaanza kunirushia matusi, mimi nikazima. So akapiga tena, mimi nikazima. So pale akaanza kutext matusi, mimi nikaachana naye. So from there sikurudi kujaribu kuwasiliana nao. So Mombasa nikakaa for about 1 year. Mwaka wa 2009 nikarudi Nairobi, kwa sababu pale mzee wangu alikuwa mgonjwa. So nilipokuja rudi nikakaa pale. Sasa unajua mzee wangu alikuwa na miaka, alikuwa over 100. Na sasa mama yangu naye alikuwa amezeeka hata kwa sababu mpaka sasa hivi bado ni mzee, tuko na yeye.
Okay.
So mwaka wa 2011 mzee akaaga. Lakini wakati nirudi mwaka wa 2010 nikapata kazi tena. Nilikuwa manager hapa Silver Spring opposite kuna Toto pale, ile Kenchi kiko hapo.
Oh, oh, okay.
I was the manager there. So sasa katika ile hali ya kufanya kazi, sasa unajua wakati ni mambo ilizidi, nilikuwa nazamia kunywa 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 kidogo. So nakumbuka siku moja nikiwa off, sasa nika 2011. Sasa hiyo tulikuwa tumezika mzee wangu mwezi wa Mei. Sasa ilikuwa June. Nikapigwa.
Mkizika mzee watoto walikuja?
Hakuna.
Okay.
Hawakuja.
Na uliwaambia kwamba babu yao amefariki?
Hata wacha tukuambia. Si nikwambia bibi yangu ametoka karibu na kwao ni hapo tu.
Okay.
So kwa hivyo kuna kitu alikuwa hajui, kwa sababu dada zake pale, ndugu zake, mashangazi, wajomba wako pale. So kwa hivyo wanajua. So nikapigwa simu na watu tulikuwa tunakunywa kunywa nao. Kaniambia, "Kariuki, bwana umepotea hivi?" Nikamwambia hapana, ni shughuli ya kazi, lakini leo niko off. So nakumbuka nilikuwa na shughuli kwa Equity. Nikakimbia Equity, ni kulikuwa na scratch card, ile ATM ilikuwa na shida kidogo. Lakini nilipoenda wakaniambia mpaka niende headquarter town. Nikaona baada ya kwenda town na leo ni siku moja off, hakuna haja nitaenda siku nyingine. So wale wa jamaa tukaongea na tukasema tukutane pale Dagoretti Market. So tulipokutana tukaanza kunywa. Na kulikuwa kitu kama saa 7 mchana.
Okay.
So unajua katika ile hela ya kunywa na saa zingine unatoka hapo unaenda haja. Na wewe unajua fikira zako haziko mambo mabaya. Lakini nilipokuja na baada ya kunywa chupa mbili hivi nikasikia kama nimelewa. Na ni mbali na nyumbani, nikasema hapana, lazima niende nyumbani. So nikatoka.
Sio ni saa 7 ya mchana. So kutoka nje hivi kupigwa na jua nikapata blackout. So kupata blackout, sasa wale wanaume ndio wakakuja. Mmoja akanishika pande hii na mwingine pande hii. Ni kama ananipeleka nyumbani.
Kusaidia.
Lakini sasa mahali walinipeleka, kama unajua Dagoretti Market, ile njia ya kwenda Karen, pale chini kuna mahali kuna tunnel ambao chini ni magari yanapita na juu ni train. Na kutoka pale chini kwenda mpaka pale juu si rahisi kupanda. So mtu ambaye ni mlevi hawezi pa.
Lazima mtu alikubeba.
So nilipelekwa mpaka hapo juu mahali ambapo kuna rails.
Nao vijana wawili.
Sasa hao ndio walinikatakata.
Ukiwa na fahamu zako ama ulikuwa ume blackout kabisa?
Unajua nilikuwa na blackout saa hiyo. Saa hiyo sijisikii. So walinikatakata mkono na mguu. Na tuseme kwa neema ya Bwana, Mungu yani hawakuniweka kwa reli ati nikanyagwe na gari, kwa sababu Mungu alisaidia, watu walikuja. I don't know how watu walikuja kunisaidia, sijui kwa sababu sikujijua, lakini watu walikuja wakanisaidia pale kwa reli, kwa sababu sasa vile picha inaonyesha kwamba walikuwa wanataka kuonyesha kwamba ni gari ya moshi imefanya nini, imenikanyanga.
Ukisema story ya gari ya moshi, Patrick, kuna ujumbe hapa nimesoma. Pastor Chege anasema amekuwa pasta wenu. Anasema Madam Lulu, hiyo story nafuatilia sana sababu tuliambia huyo jamaa, tuliambiwa alikanyagwa na train. Na ni story ambayo iliambiwa na mkewe.
Ehe.
Ehe. Kwa hivyo ni pasta wako anasema kwamba inadaiwa kwamba ulikanyagwa na train.
Sasa swali inadaiwa
So ulikanyagwa na train ikachagua left na right.
sikukanyagwa na train kwa sababu ni illogical. Train ikate pande hii ya mkono na hii ingine, na at the same time haikukata mkono na mguu, zilikatiwa hospitali.
Na hii ingine.
Nikitolewa pale nilikuwa bado na mkono na mguu. Ile kitu haikuwa pale kwa scene of accident ni hii, the palm. Hii ilikuwa imekatwa.
Mkono, kiga,
Hii ilikuwa imekatwa na haikupatikana.
Mpaka leo.
Ya right hand haikupatikana. Na nakuja kuambia kwamba siku hiyo alipiga simu kwa watu watatu kuconfirm kama nimekufa.
Bibi sasa.
So sasa uki
Lakini atakuwa anakuulizia nini wakati mna zaidi ya mwaka mzungumziani? Ni kitu gani ambacho mnatetea? Maanake umesema zaidi ya mwaka hamna mawasiliano.
hatuwasiliani kabisa. Vile mimi nafikiria sasa, unaona pale nilimwachia nyumba. Nilimwachia nyumba na hiyo plot sasa, na nilikuwa na kashamba kengine. So naamini ya kwamba that hiyo ndio ilikuwa after, kwa sababu ya yale mambo yatafuata baadaye ambayo nitakwambia. So mimi Mungu akasaidia nikapata Wasamaria wema na nikatolewa pale, kwa sababu lakini pale nafikiri kwa sababu ya uchungu nilijisikia na nikawauliza, mnaniuliza nini? Ndio wakaniambia, wakaongea na Kikuyu, wakasema we hauna pesa, mama ako na pesa, we hau. Waliongea na Kikuyu, we ndwi na mbeca, mama niwe wina mbia. Unaona? Lakini sasa tena nikazirai, sikujua kitu kingine. So naambiwa kwamba Wasamaria wema walikuja wakanichukua pale, wakaniweka kwa gari. Na ukiimagine wakati huo si ambulance, ni gari la personal.
Abiria.
So kumaanisha kutoka mpaka Kenyatta, kutoka mpaka Kenyatta si mpaka mtu angebleed sana. So Mungu akasaidia nikapelekwa mpaka Kenyatta, na naambiwa kwamba baada ya kupelekwa pale casualty, madaktari waliangalia wakasema this is a gone case. Hata naambia mkono ilikatwa pale na mguu kwa sababu ilikuwa hii mfupa imevunja vunja sana. Wakasema is beyond repair.
Na hukusikia kitu chochote?
Sikusikia, na nasikia daktari wanasema kwa sababu nikaonyesha kwamba ile pombe nilikuwa hii dawa ati ndio ilinisaidia, kwa sababu kama singekuwa na hizo ningekuwa nimekufa kwa sababu ya uchungu.
Oh.
So hata kupelekwa theater tayari mkono na mguu zilikuwa zimekatwa. So Nikapelekwa theater na nikafanywa ukarabati sasa ya hii mkono na mguu. Na at the same time hii mfupa ilikuwa imevunjika kutoka hapa mpaka hapa.
Left femur, right femur.
Hata sasa hii niko na chuma. So ilikuwa na theory ya kwamba ni train imenikata, ni train imenifanyia hivyo. Lakini swali ni, unaona kama hizi vidole mbili zilikuwa zimekatwa. Swali ni kweli train inaweza kata hizi na iache hiki na hiki ni? Unajiuliza. Alafu sikuwa na any other injury, ni mkono na mguu na hapa. Hata uso sikuwa nimeguswa. Unajua train
Inakubonda kabisa.
ni nyama wangekuwa wanakota kwa reli. So Mungu akasaidia mimi nikakaa hospitali. Madaktari
Ulivyopata fahamu, nini kilikujia?
sasa pale nilikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu tunasikia hata madaktari walisema huyu tunampatia 40, 24 hours nikiwa ICU. Haya, baada ya 24 hours wakakuta bado niko hai. Wakaenda wakasema tumuongeze another 12 hours, bado niko sawa. So waliporudi wakasema kwamba bado yuko, basi huyu hawezi kaa ICU less than 21 days. Lakini kwa neema ya Mungu baada ya 5 days nilikuwa up na nikapelekwa ward. So sasa pale kwa ward sasa ndio nilikuwa na changamoto mingi, kwa sababu sasa pale unaona hii mguu sasa hii mfupa imevunjika. Sasa imewekwa kwa traction ndio ishikane.
Ile imeinuliwa hivi.
Unaona pande hii sina mkono, pande hii sina mguu. So
Pole sana.
kukaa kwa that position for that period, maana nilikaa miezi 2.
Pole. Umetoka mbali na kila kitu kitakuwa sawa, nina imani kwamba.
So baada ya kucome to my senses, madaktari walikuwa wanajiuliza sasa huyu mtu sasa ile ataamka akutana na mkono na hana mguu itakuwa namna gani? So walikuwa wanasema hapana, tutafute counselor aje afanye counseling. Sema Mungu alinitembelea kwa njia kuu, kwa sababu hakuna counselor alikuja, na sijui vile nilikuja kujikubali, sijui, hiyo ni maajabu ya Mungu. So Mungu alinisaidia na nikapona baada ya miezi 3.
Na ukiwa hospitali, Bwana Patrick, kuna watu walikuwa labda wanakuja kukutembelea kama familia?
Wengi wengi sana, watu wengi sana, na wengine walikuja wakaniambia, unajua tulisikia masaibu ilikupata na tulikuwa tunataka kuja, lakini sasa tunajiuliza ule Kariuki tunajua tunasikia sio yeye, sasa itakuwa namna gani? Lakini Mungu alinisaidia kwa sababu nilikuwa nawaambia hapana, kuna kitu nimegundua kwamba maishani kumbe Kariuki si mguu wala mkono, because mnaniita Kariuki, I'm the same Kariuki. Kwa hivyo there is more than mguu ama mkono.
Mguu na mkono.
So nikamwambia ni mimi ni yule yule tu, ni mguu na mkono sina tu, lakini I'm the same person.
Sina.
So watu walikuja wengi, huyo bibi hakuja, watoto hawakuja
Hata kupigia simu.
hata, naona. So Mungu akasaidia nikatoka hospitali, na watu wetu wamenisaidia sana, my brothers, my sisters wamenishikilia sana. Na baada ya kutoka hospitali, nafikiri hapo ndio nilianza kujirudia sana sasa. Unajua katika pale hospitali una uchungu, unaona wagonjwa wengine, unaona wengine wako wabaya kuliko wewe, unaona saa zingine watu wanapita hapo, mtu alikuwa mzima amepita ni maiti. Lakini sasa ile umerudi kwa nyumba ndio na kuwa na mawazo. So nikajiuliza sasa, nilikuwa na familia, nilikuwa na kazi. So what's next? So mwaka wa 2014 nikasema nataka kufanya Divorce proceedings.
Okay.
Na Mungu akaniletea watu wakanisaidia, kwa sababu ile miaka mimi niko nayo, mimi sija kwaruzana na sheria, hata sijalala kwa cell, sijui cell iko namna gani, sijui police station iko namna gani, isipokuwa siku alikuwa nimenipeleka na hatukuingia ndani, tulienda kwa CID. So mimi sasa kotini sijaenda, lakini sasa imenibidi sasa nifanye nini?
Uende.
So nikashtaki na tukaanza divorce proceedings. Yeye alikuwa na wakili, mimi sikuwa, na niweza kusimama kwa koti na nikajitetea na nikaambia jaji, mbele yako kuna mnyama, sio mtu. Huu ni mnyama, mtu tumekaa naye miaka 17 na haya mambo yote amenifanyia, na ile shilingi yako nayo kwa mfuko ni jasho yangu. Watoto wake nimewasomesha sahi, mpaka sahi ako kwa nyumba yangu. Baada ya mimi kutoa ushahidi, jaji akasema sasa ni yeye next. Wakati ule aliambiwa kuje, hakuja. Kesi iliamuliwa kama hajakanyaga kotini. Hata ile divorce judgment imesema divorce imekuwa granted on the grounds of violence on the side of the respondent, ambao ni sasa ni yeye. So divorce ikawa granted. That is 2017.
Na mali akapewa yeye.
Sasa unajua sasa hiyo ni stage nyingine sasa.
Okay.
So sasa mwaka 2018 sasa ndio sasa Mungu akanisaidia nikapata mawakili. Na ndio sasa hii nataka kushukuru the Mantalk 254 kwa sababu wamenishikilia. Walisaidia mpaka nikapata wakili ambao hanilipishi chochote. So wakili akachukua hiyo kesi sasa ya matrimonial property. Sasa hapo ndio nilikuja kurealize kumbe huu mama alikuwa anataka hii vitu zote. Kwa sababu sasa tulipoanza hiyo case, haya divorce ilikuwa hapa Milimani. Lakini sasa kwa sababu my property iko pale za Ngong, sasa tulikuwa Kajiado. So tulipoanza hiyo case alileta ushahidi wa makaratasi zaidi ya 50 kuonyesha kwamba yeye ndiye mwenye all those properties. Analeta ushahidi wa uongo, anaonyesha kwamba yeye ndiye alinunua nyumba, ndiye alijenga nyumba, ndiye alinunua hizo properties. Hata hiyo gari alikuwa anasema yeye ndiye alinunua. Lakini
Na wewe labda ulishaimwambia na ukamwambia aseme ukweli, mmeongea ukamwambia si useme ukweli, mali tumeichuma wote. Maana ulisema kwamba mko na biashara ya nyama ambayo mko mnafanya wote.
sasa ile kitu iko ni kwamba katika ile hali ya ushahidi, wakili wangu sasa ndiye alikuta kwamba kuna dosari sana katika hii ushahidi ameleta. Jambo la kwanza akaulizwa, kama sasa hii gari una claim ni wewe ulinunua, kuna evidence gani ya kwamba ni mwenyewe? Sasa ile kitu alikuwa analeta ni ile agreement ya kuuziana. Sasa akaulizwa, wewe jina yako iko hapo kama nani? Kama shahidi. Akaulizwa sasa, shahidi ni mwenye hiyo kitu? Hapana. Haya, alikuwa ameshikana na pasta mwingine mahali tulikuwa tunasoma kanisani. Huyo pasta ako na hardware. Ndiye alikuwa amemprovidea documents ambazo ziko false. Kwa sababu alikuwa anasema kwamba mimi niliprove ya kwamba hizi vitu nilinunua, hizo property zote.
Okay.
Lakini sasa yeye alikuwa ana claim ya kwamba ati mimi nilipotoka pale alifanya renovation hiyo nyumba. Unaona?
So ni yake.
Ndiye ana claim. Sasa ile makaratasi yote alikuwa analeta ilikuwa na makosa mengi sana. Kama anakumbuka kuna document moja alikuwa anaonyesha kwamba ati kama siku ya leo amenunua vitu za worth 40,000 shillings. Unaona kwa ile hardware. So baada ya wiki moja anaenda kwa hiyo hardware tena kununua vitu zingine. Sasa ile kitu wakili alikuta ni kwamba hizi serial number za hii receipt na ile ingine zinafuatana. Sasa alikuwa anauliza, unataka kuniambia for a whole week hardware in Ngong wewe tu ndio unanunua hizo vitu ama uko na your own receipt book yako?
Hiyo wiki hakuna, haijauza kitu.
So eventually Mungu alikuja na all hiyo evidence yote ikatupwa. Sasa hapo ni realize kumbe huyu kweli mwanamke ni vitu alikuwa anataka, kwa sababu kuna haja gani alete ushahidi wa uongo? Alafu jambo lingine kwamba wale watoto wangu ni watoto wakubwa, maana my first born sasa ako na 33 years.
Oh.
Unaona? Lakini wale watoto for all that time Tangu nitoke pale hakuna hata mmoja amenikaribia hadi leo.
Hadi leo.
Mimi nasikia mmoja sijui ako Canada, I don't know kama ni ukweli ama ni uongo, lakini hawajakaribia hata kidogo. So tukaendelea na kesi. Tulipoendelea na kesi, jaji akatupa hiyo nini ushahidi yote. Lakini sasa hapa ndio mimi nasikia vibaya, ni kwa sababu si tuliprove ya kwamba kila kitu ni yangu. Unaona? And then yeye ni suspect katika masaibu yangu. Kwa sababu hata vile hii palm ya part of the hand ilipotea, tunaamini ya kwamba wale walikuwa wanafanya hii kazi walienda kumuonyesha. Si unajua mkono ya bwanako, ukiangalia mkono ya bwanako unaweza differentiate from ya mtu mwingine, si ndio? So mimi naamini ya kwamba that was evidence ya kwamba tumefanya na ndio alipiga simu mara tatu that day kuonyesha kwamba huyu mtu amefanya amekufa.
Tumemaliza. Mmemaliza.
So sasa ule judge alisema kwamba ati ingawa tumekuta kwamba hivi vitu ni za the petitioner, hii kesi ni ya marriage. Unaona? Na kwa sababu hatujui huyu mama alitumia pesa ngapi, ingawa kuna madosari katika ule ushahidi wake ati ya vile ilifanya renovation kwa nyumba, wacha hiyo plot ifanywe evaluation na hii nyumba, alafu iuzwe wagawanye pesa halfway. Sasa hapo ndio mimi naona kwamba kusema kweli it was very unfair.
So mahakama ilitoa uamuzi
Mahakama ilitoa uamuzi
mugawanye kitu, kila kitu.
tutagawanye kila kitu. Lakini mimi nasema kwamba it was wrong kwa sababu jambo la kwanza mimi nimesomesha, ni bibi yangu kweli, lakini nimemsomesha watoto, nimewasomesha sasa mpaka sasa wako kwa nyumba yangu. Unaona? Sasa huyu mama amehusika katika masaibu yangu. Kazi niliacha kwa sababu yake. Sasa hii anafanya kazi na hiyo kazi mimi ndio nilimsomesha. Sasa ana claim ya kwamba ati apate nusu ya vitu zangu.
Labda anataka apate nusu kwa ajili bado analea watoto wako.
Watoto wangu si watoto. Wakati wa kesi ya divorce, mimi niliambia judge nina ombi moja nataka. Nikamwambia nataka watoto wangu wakuje hapa. Wakati yule mkubwa alikuwa 25 na mwingine alikuwa 20, 20, 22 kwa sababu ameachana miaka 3. Jaji akaniambia hapa hakuna mtoto. Vile naangalia naona kwamba hawa ni adults. Unaona? Na hii kesi ya wewe na watoto wako, kama ingekuwa na watoto wako ingekuwa children's court. Unaona? Wewe uko na kesi na bibi yako. Kama kuna kitu utapeana utapatia bibi yako. Watoto wako wakikutaka watakutafuta. Wewe ukitaka kupatia watoto kitu utawapa. Kwa hivyo hapa hakuna mahali watoto wanakujia. So hao watoto hakuna mtoto wako pale isipokuwa ni mimi ni mzazi lazima ndio watoto. Lakini si watoto. Sasa ni adults. Unaona? So hata kama ni mambo ya hii nyumba watoto hawatakani kuwa pale. Unaona? So ndio nakwambia hakukuwa na haki yeye kupata half. Kwa sababu tena yeye ako kazini. Sasa mimi nimekuwa mlemavu na tangu nipate ulemavu hajanikaribia.
So Patrick, unasemaje? Unataka labda urudi kwa nyumba yako
Sasa ile shida niko nayo saa hii, naishi na mama yangu. My mom is over 100.
na wewe uko 59.
59. Sasa huyo mama ni kama mimi ndio namchunga kwa sababu ako aged, ni mgonjwa.
Na wewe ni mwanamume.
Mimi ni mwanaume. Sasa saa hii sina source of income. Saa hii nakimbizana na nipate tuuze hiyo nyumba. Hiyo nyumba tulifanya valuation. Na baada ya kufanya valuation, mimi nimekuwa nikitafuta watu wa kununua na wapeleka pale. Na sasa hapa ndio nasema sometimes inawezekana kuonekana kwamba napigania wanaume, lakini nafikiri hii mambo ya moral decay imeingiana sana kwa sababu mara mbili nimepeleka watu wa kununua hii nyumba, na unakuta kwamba huyo kijana yangu mkubwa ndiye anawazungusha. Mimi siingii, nakaa kwa gari, customer anaenda anazunguka. Last time nilipoenda nilikuwa na customer alikuwa tayari kununua hii nyumba. Lakini sasa ule mama amefika mahali ametafuta, alikuwa na bwana mzungu mara kwanza,
Oh, alienda kaolewa tena.
ni mtu anakaa na yeye. Alafu huyo mzungu alikuwa kwa hiyo nyumba.
Oh.
Naona? Mara ya kwanza nilienda nikampata. Naona? Sasa this time nimeenda round ya pili, nimekuta sio ule mzungu, ni mwingine tena. Naona? Na ule kijana wangu bado ako wapi? Ako pale. Unaona? Naona?
Sasa wale customer alipopelekwa alikataa kufungua ile nyumba bedroom. Na customer unajua lazima huwezi fungiwa mahali unataka kununua. So customer ni kama alisikia vibaya kuona kwamba kwa nini hiyo room haifunguliwi. Sasa anadanganya ndio kwamba ni mtoto wake ametoka ng'ambo ati analala pale. Unaona? So sasa ile shida niko nayo ni kwamba mimi ninahitaji msaada, ninahitaji pesa. Nataka kuuza ile nyumba, nataka nijimudu kimaisha. Saa hii sina source of income. Saa hii tunategemea na handouts kutoka kwa
Wahisani.
So nilikuwa nasema mambo ya moral decay kwa sababu nimechunguza chunguza nikajua kwamba hata ule mzungu wako naye saa hii ni mzungu, ni bwana ya mtu.
Hiyo ajua itakuwa ni maisha yake, lakini wewe kimtazamo wako, iwapo ungepewa nafasi labda uzungumze na watoto, uzungumze na huyo bibi, ungemwambia nini?
Maybe watoto naweza waambia it is so unfortunate kwa sababu wale ni wanaume. Naona? Ni wanaume na huwezi jua kesho yao itakuwa namna gani. Naona? Bibi ile kitu naweza mwambia ni kwamba dunia hii kile unapanda ndicho unafanya nini? Ndio unavuna.
Kabisa.
So yale ametenda Mungu ndiye anajua. Naona? Na kutosheleka kwa dunia hii si ni how much we gather. Si ati yale tunakusanya. Naona? Lakini kutosheka kwa roho.
Okay.
Saa hii ako na vita kwa sababu ya ule bwana alichukua huyo mama. Wako na vita, nimesikia wanang'ang'ana. Naona? Saa hii mimi nateseka. Na anateseka kupitia kwa mkono wake. Sasa ni furaha gani anakuwa nayo?
Na ni mtu ulimpenda kwa dhati.
Ni miaka 17 kama ki-African mara mingi unakuta kwamba bibi lazima akosane na mtu anafunga virago anaenda. Miaka 17 hajafunga virago akaenda kwao. Haiwezi kuwa kwamba ati okay tulikuwa tunakosana lakini sio kukosana yako. Unaona? Watoto tumefikisha hapo. Watoto wetu. Unaona? So kwa hivyo sasa mimi masaibu niko nayo ni kwamba sasa nilikuwa nataka sasa kuomba sasa atolewe kwa ile nyumba. Kwa sababu sasa amekatalia kwa ile nyumba, ile nyumba valuation yake ilikuwa ni kama milioni 16 hivi pamoja na plot. Valuation ya kukodisha per month ni 40,000. Sasa hiyo 40,000 ingekuwa nakula 20,000 na pengine anakula 20,000. Unaona? Mpaka ipate mtu wa kununua. From 2019 mpaka saa hii yeye amekaa pale. Yeye ni kama amekatalia pale. Sasa mimi nimeuliza mambo ya eviction. Naambiwa kuna pesa nahitaji ndio niende nifanye nini? Nifanye nishtaki tena kotini.
Naam, Patrick, naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo, lakini nina imani kwamba utasaidika na kwa yoyote yule ambaye ameweza kutazama pia ataweza kusaidia kwa njia moja au nyingine. Lakini amini usiamini mtazamaji, swala la wanaume kudhulumiwa inadaiwa kwamba limekithiri mno na ni wakati ambapo wanaume hawazungumzi. Lakini tunaona kwamba kuna kile chama tunaweza kuita ni chama inaitwa The Man Talk 254. Sijui ni mkurugenzi, labda kidogo unaweza kuja ndani ya studio tuzungumze mawili matatu kabla Patrick amkamilishe na neno lake la mwisho kuzungumza na watazamaji. Karibu sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani? Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Michael Lisalia.
Yes, Mike.
Ama ukipenda niite Mike Delisa kwa jina tu ya utani.
Michael kutoka The Man Talk 254.
Yes.
Michael, nini kinachoendelea kwa hivi sasa?
Okay, kwa tulikuja tukaangalia The Man Talk 254 ni wanaume hawana platform wenye za jiongea. Ama uradha ukisikiza kitu inaitwa gender based violence. Kwa kichwa wako ile inakuja unajua tu maybe ni Mwanamke amepigwa.
Ni mwanamke amepigwa.
Hawajui kuna jinsia pia nyingine ya kiume inaumia. So na hiyo jinsia ya kiume vile inaumia, hawana platform ya kujiongea. So ndo tukasema tukuje na hii The Man Talk 254 ili tuweze kuwapatia platform na pia tuweze kumentor. Kwa ajili saizi huku juu ishaoza. Sasa tunaanza kumentor kutoka vijana wadogo tukipanda juu.
Kwa ajili kila kitu ni girl child, girl child.
Girl child. Yani wako fully empowered.
Umesahau the boy child.
Sasa hiyo wako fully empowered kabisa. Sasa unapata pia inaanza kulegeza ule hii mbegu ya kiume.
Okay.
Inaanza kulegezwa. So Tunataka tuwasaidie.
Mike, kwa haraka haraka tu labda utueleze Bwana Patrick anasaidika vipi? Je, ni shirika lenu linalomsaidia ama mngependa usaidizi zaidi kwa watazamaji?
Tungependa usaidizi zaidi kama huyu jamaa tunajaribu sana vile tumeweza. Kama The Man Talk, unajua sisi hatuna sponsor ama nini. So tuna story nyingi, tunataka kufika mbali sana. So mtu kama Patrick, tuko na lawyers wenye tulikuwa nao wenye wako on board, kuna daktaris, kuna counselors na watu wote wako. So tunajaribu kuona vile tunaweza saidika zaidi ili tuweze kufikia wengi wanaumia kama Patrick.
Ili kusaidika zaidi kidogo kidogo, naona watu watachanga changa, tupayane nambari ya Patrick ndo mtazamaji mwenyewe aliguswa na story yake aweze kumsaidia.
Okay.
Ni 07
0703 489 909.
07.
03 489 909.
Naam, so dakta mtazamaji, natumai pia umesikia kilio cha Patrick Kariuki na imani kwamba utapata usaidizi ukiwa chini ya uongozi wa kina Mike kutoka The Man Talk 254. Mtazamaji, ni swala la kutamausha. Naona jumbe zimekuwa nyingi, ningependa kusoma lakini muda umetupa kisogo, kwani sasa ni wakati wa burudani tukiwa naye Tony Young ndani ya studio. Kwa hivyo tunakusihi mtazamaji usiende mbali.